Mambo vipi? Kama kawaida ni Princess Fatma ndani ya mjengo, nikiwakilisha mada zetu pendwa ambazo zinawahusu wanawake, akina mama. Msisahau nipo DTV, naongelea mambo mazuri ambayo yapo katika jamii zetu, na mada wetu ya leo nataka kuitambulisha kwenu ni kuhusu urafiki. Jamani, huu urafiki na utungia jina kabla sijausema urafiki gani. Urafiki kitatange. Huu unaitwa urafiki kitatange. Katika jamii zetu jamani, wanawake, tuongee reality. Tunapendana kinafiki. Tunapendana kinafiki kwa sababu kila mwanamke hapendi kumwona mwanamke mwenziwe anafanikiwa. Na hakuna mwanamke anayetaka mwanamke mwenziwe afike alipo. Na ndio maana kuna baadhi ya msemo unasema, anayetaka mafanikio yako au umfike au umpite alipo ni mzazi wako peke yako. Na mimi huu leo manake nauunga mkono huu msemo. Yaani hakuna mtu au hakuna mwanamke au mwanamume ambaye anataka wewe ufanikiwe zaidi yake yeye kama mzazi wako. Jamani, marafiki vitatange tunao katika jamii zetu. Na hawa ni wengi ambao wanaturejesha nyuma, kwa sababu tunapowaendea na shida zetu au tunapowasimulia matatizo yetu, wanajifanya kuyapokea kama vile yamewagusa. Lakini kumbe behind our back wanachofanya ni kukuramba kisogo. Atakupa pole ama atakupa moyo kwamba Mungu atakujalia shoga yangu, Mungu atakusaidia, utafanikiwa, utafanya hivi. Lakini ni muongo. Ukiondoka anakuzomea, anasema sa utajijua mwenyewe, ulitumwa usisome. Yaani kuna maneno mengi ya kejeli ambayo yanatokea kwenye midomo yao. Jamani, hiyo sio tabia nzuri. Kama mwenzio humpendi, kama wewe una marafiki zako ambao ni chaguo lako, achana na shoga, kwa sababu nyinyi hizi fitna zenu na mioyo yenu ya ujbi ndio inayoleta tafrani katika maisha ya wenzenu. Hebu kama wewe hujisikii kuwa na mimi kuwa rafiki yako, achana na mimi, usintilie kiza katika maisha yangu. Jamani, marafiki hawa wapo tena, tunao wengi. Kama si mimi basi wewe au mwingine yoyote, lazima wapo katika maisha yetu. Tuwe makini, tujitizame na tujitafakari, nani wa kuwa rafiki yetu. Sio kila mtu rafiki jamani. Rafiki ni mzazi tu. Rafiki ni mtu ambaye anakupa moyo katika shida, lakini hapo hapo anakusaidia kutatua lile tatizo. Sio unamwambia shida yako yeye kila siku ukimwendea na shida, hey, shoga yangu wewe natamani nikusaidie lakini sina. Kila unapomwendea natamani shoga yangu ningekuwa nayo lakini sina. Sasa hawa sio marafiki jamani, hawa sio marafiki. Tutizameni watu wa kujenga nao urafiki. Hizi tabia zimekuwa koma. Mimi leo nazungumza hapa kuwakilisha wengine ambao hawajaweza kuzungumza. Marafiki vitatange wamejaa kututilia kiza katika maisha yetu. Tuachane nao. Ukiona rafiki kila unapomwendea na shida yako, kila unapomwendea na shida yako anakuambia hana, lakini yeye yake anakuwa kwa namna moja ama namna nyingine, basi jua huyo sio rafiki. Marafiki vinuksi wanaitwa, marafiki vitatange, wanaturejesha nyuma, kwa sababu wewe unajitegemea hapa, mimi shida yangu hii nikimwendelea fulani basi inatatuka. Lakini matokeo yake we una shida zinafika 10, ukizipeleka kwake unagonga mwamba. Kweli huyo ndo rafiki? Jamani, naongea hapa Princess, mdomo mpana. Kuna marafiki hawatufai katika maisha yetu. Kuna marafiki siwo, tuachane nao. Mimi naongea tu. Ukilibeba, ukiliacha, hiyo hiari yako. Kama wewe, kama nani, pia wewe mwenyewe lishakukuta. Kama limekukuta au unalifanya, basi jamani tuacheni hizi tabia, sio jambo zuri, Sina mengi leo, sina mengi, niko short and clear. Marafiki vitatange, tuacheni fitna, tuacheni ufisadi.